Ni katika shughuli ya uzinduzi wa kuchimbua bwawa hili la Mekilingi. Bwawa ambalo linanuiwa kufaidi zaidi ya wakazi 3,000 kutoka wadi ya Katangi.
Tunatarajia watu zaidi ya watu 7,000 waende kusaidika na huu mradi kwa njia ya kupata maji safi ya kukunywa na maji ya kulima. Yangu ya kuomba kama area MCA ni kwa governor na deputy wake watuangalie, watuongezee equipments, machines, sababu mvua iko karibu kunyesha, ndio kabla mvua ikuje kunyesha tukuwe tumechimba hii damu na tupate maji ya kutosha.
Katika shughuli hiyo, naibu gavana Francis Mwangangi ameeleza kuwa mradi huu unatekelezwa kuwafikia walioahidi wakazi hawa kwa siku zao 100 afisini na kuwa wataongeza mashine za utendakazi ili kuharakisha, kwani msimu wa mvua watarajiwa hivi karibuni.
Unajua, we are under 30% in terms of people who can access water. She wants to double that figure so that we can at least be somewhere 60-70%. By that time, almost every ward, at least half, more than half of it itakuwa na maji. Na hiyo ndio program ambayo tunaendesha siku ya leo. Hiyo ya 17 sasa tunaanza. Kwa sababu hata hizi equipment zinatoka mahali pengine Ikombe Ward, mahali zimekuwa na kazi kama hii.
Vile vile, akizungumza katika hafla hii, mhandisi anayesimamia shughuli hiyo Stephen Ndwiki ameeleza kuwa mradi huu utafaidi wakazi zaidi ya 3,000.
Another excavator na lori zingine ndio hii kazi iweze kumalizika kabla ya mwanzo wa mvua hii tunatarajia. Mradi ukiisha tutaweza kuwa unasaidia wananchi maboma zaidi ya 3,000 katika hii ward ya Katangi, na tutaweza kutoa mchanga ule ulioko hapa ndani ya hii bwawa cubic meters 50,000. Thank you very much.
Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.